Tupo hapa kanisani Ngurumo ya Upako na tunaye Fanuel ambaye yeye ni meneja wa redio hii ya Nabii Mkuu. Lakini pamoja na hayo pia Fanuel amekuwa akifanya kazi kwa karibu sana na Nick ambaye amefariki dunia, kwa sababu alikuwa anafanya kazi za videos na kazi nyinginezo. Kwa hiyo ukaribu wao ulikuwa ni mkubwa sana. Sasa tunazungumza naye hapa.
Mimi ni Fanuel John, ni radio manager wa Ngurumo ya Upako FM 99.3. Mimi binafsi Nick Davy aka Nisher ambavyo amejulikana katika kazi zake za kisanaa, nilimfahamu miaka mingi iliyopita, tangu mwaka 2003. Ilikuwa ni mwaka 2003, 2002 ambapo ndo nilimfahamu. Siku zote amekuwa ni mtu wa kuchapa kazi sana. Amekuwa ni mtu ambaye anafanya kazi za studio, tunasema kazi zote za studio, kwa sababu kama tunavyojua amekuwa music director, lakini pia amekuwa producer wa nyimbo, kazi za studio kwa upana wake. Kwenye kazi za graphics amekuwa ni mtu ambaye anafanya kazi za kipekee. Lakini tunajua kwamba ndio mtu ambaye ameleta mapinduzi makubwa sana Tanzania kuhusu video za muziki. Sasa haya ni mambo ambayo wote tunayajua amekuwa akiyafanya. Binafsi mimi kama kumuelezea, ni mtu ambaye mimi binafsi amenifundisha kazi nyingi sana za studio. Na sasa hivi katika radio ambayo mimi nasimamia kama manager, amekuwa tangu kabla hajaondoka, amekuwa ni mtu ambaye anatuongoza pia kwenye vitu vingi. Manake ni mtu wa viwango vya juu kwenye kazi zote za studio. Kwa wakati mwingine kukiwa kuna labda kuna kazi haiko vizuri, yeye ni rahisi kupiga simu kwamba hapa kuna hiki cha kurekebisha na hivi. Lakini pia wakati mwingine ikiwa yeye mwenyewe anarekodi, anafanya kazi zake kwenye studio yake nyumbani, alafu anatuma kazi zake zinakuja redioni, tunazitumia. Amekuwa mtu muhimu sana, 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 sana. Kwa hiyo tuna kazi nyingi, tuna mambo mengi sana ya kumuenzi. Ndio hivyo tu, hatuna cha kusema, hatuwezi kumlaumu Mungu, lakini Mungu anatutia nguvu siku zote. Mimi nakumbuka mara ya mwisho alinipigia simu, nafikiri wiki kadhaa hapa nyuma, alinipigia simu, tulikuwa tunaongelea mambo ya kazi. Kauli ambayo mimi binafsi kwanza nikitafakari ndio naiona kama ndio kauli aliniachia. Sijui ilikuwaje, baada ya kuongelea mambo ya kazi na majukumu, tulikuwa tunapangilia mambo mengi kuhusu mwisho wa mwaka. Akaniambia niwatie moyo watu wengine katika timu ya kazi ya studio, niwatie moyo katika kazi wanayofanya. Aliongea kauli moja akasema, wakati mwingine watu wanajitahidi sana kufanya kazi, lakini hajafanya kazi nzuri sana. Kazi yake unaweza kuona sio nzuri, lakini ametumia nguvu yake. Mtie moyo kwenye hiyo hiyo kazi. Akipata moyo, kesho anaweza akafanya vizuri zaidi. Hiyo ni kauli ambayo aliniambia, na kwa kweli nikikumbuka hiyo kauli naona kama ni kitu ambacho ameniachia pia.
Kitu gani huwezi kukisahau kwake kwa jinsi ambavyo mlivyokuwa mkifanya kazi?
Ni mtu mcheshi. Ni watu wachache kama yeye ambayo huwa hapendi kuboreka katika mazingira ya kazi. Anapenda kuifanya kazi yake akiwa anafurahia. Kwa hiyo utamkumbuka matani yake kwenye kazi, lakini ni mtu ambaye anapenda ubora wa kazi. Tunajua kwamba bosi wetu ambaye ni Mheshimiwa Dr. Joe Davy, yeye amewekeza vitu vingi sana, kazi ambazo amemfundisha kama mwanaye, hizo pia amezileta kwetu. Lakini kwa jinsi ambavyo anazileta kwetu, amekuwa mcheshi na kufanya kazi ifanyike kwa urahisi. Kwa hiyo nadhani kama ni kitu ambacho naweza kuzikumbuka wakati wote, ni ile vibe yake ya kufanya kazi katika ucheshi na kuhakikisha kazi inakuwa nzuri.